Huko anaitwa African Princess Nandy. Big time sana kwake yeye kwa sababu kwamba ni mshikaji ambaye ameonyesha maelezo kwamba alafu maelezo yake bwana, wana wamevutiwa nayo sana in town. Ndio kitu ambacho wana wanaishi sana katika matumaini kwamba anytime basi tutavibe sana huu mchongo mzima wa mzee wetu Scott na Nandy. Hivi ushajiuliza labda itakuwa goma la namna gani au hizi project zitakuwa zote mpiano au Nandy atamsogeza mshikaji wetu kwenye kibongo bongo hivi?
Yeah. Ah, of course. Kwanza kwa Nandy na kufanya kazi na Scott sina doubt. Yeah, kwa sababu she's the baddest. Yani Nandy ni balaa. Kwa hiyo sina doubt kwake.
Yaani sasa yeye ya katika
Kwa sababu anaweza huenda ikawa ni Bongo Flava mixed ya mapiano au ikatoka mapiano full. Tutegemee chochote kwa sababu Nandy pia ni mbunifu. Au anaweza kaja na kitu nje ya hapo. Unaweza ukashangaa kaja na hata staili mpya ya muziki ambayo hatujui.
Yeah. Au itakuwa mshikaji Scott ndio kwamba amebeba Bongo Flava.
Yeah, of course. Yeah, tutegemee.
Inawezekana kila kitu.
Yeah.
Ila kwa big time kwamba ma project ni manne, ina maana kwamba huenda basi Nandy atakuwa amemix kama wewe ambavyo washikaji wana mix in town. Tukapata banga moja ambalo ni mixing piano nini, afu kwamba tukapata Bongo Flava piano, afu tukipata Bongo Flava Bongo Flava Bongo Flava itakuwa ni noma sana.
Yep.
Yaani kwamba feel kama mshikaji wangu unamsikia mzee wetu Scott basi ananata na beat, alafu ile beat bwana ni ya kibongo Flava afu inakuwa ni mule mule.
Bla.
Si ndio itakuwa safi eh?
Yep.
Mchongo ndio hapo mzee wetu African Princess, basi madam wetu. Tunaomba basi mfanye basi mshikaji moja na mbili muimbishe humo afu kwamba tuone kwenye RJ. Si?